Kama rais, kama excom, kama wadhamini, na wamefanya kazi kubwa sana. Mimi naendelea kuombea Mungu Ghalib, kazi unaifanya natamani watu wangeijua, yaani natamani huyu mtu jinsi gani ana fight kwa ajili ya Yanga, yaani natamani watu wangejua hata 10%. Nataka niwaambie, halali usiku na mchana, usiku na mchana, jitihada zake kuhakikisha timu yetu inakuwa bora, timu yetu inafanikiwa kwenye vita zake. Yani anaweza kuacha kazi zake zote akapambana na mambo yetu. Sisi tunakuombea, tunakuombea, na siku moja sijui itakuwaje, lakini natamani watu waujue ukweli jinsi gani anatusaidia, lakini najua hufanyi kwa ajili ya watu kujua, unafanya kwa ajili ya familia yako nzuri na niweze kwenda kuandika zaidi. Sisi hatuna kingine zaidi ya kuombea. So back to you guys. Pacome, the war is tomorrow. We don't have any other option. We have to take a trophy tomorrow. The trophy will be there waiting for you. The trophy will be there. We have to take this trophy home. We have to. We don't have any option. Kama kuna success tutafanikiwa this season ni kuchukua ubingwa kesho. Hakuna kingine. The biggest success kwa sababu ya challenges ambazo tumezivuka. Tumevuka challenge za ndani ya uwanja, tumevuka challenge za nje ya uwanja. Na you guys become very strong. Let's tomorrow take this trophy home. Twendeni tuchukue ile kombe letu. Hapo tutakuwa tumejitendea haki kwa vita zote ambazo tumezipigana. Zote. Tukichukua ile kombe tutakuwa tuna deserve pongezi ya vita tulizopigana. Tukilipoteza ile kombe tutakuwa ile jitihada zote tumezitia ndani ya bahari. Aucho, take us through. You are the leader here. You are the leader here. Take us through. We need this trophy. Boka, hujawahi shinda ubingwa wa Tanzania. Kesho unatakiwa uvae medali ya ubingwa. Kesho unatakiwa uvae, ubebe kombe, trophy. Inshallah. Chama, this is your turn, my brother. This is your turn. We have won the Charity Cup, we have won Toyota Cup, we have won Muungano Cup. And this, in the span of a week, we have two trophies on our table. Let's talk about this. We have to take this trophy home. And Chama, we count on you. You are a leader. You have all the credentials to take this trophy home. Please take us to this trophy. Take us to the parade. We need to win this trophy. And I can tell you, kitakachotuangusha ni seriousness yetu. That's the only thing. If we are serious 100%, we will win here. Sio kudraw. We will win. Kazi iko kwenu. Sisi jukumu letu ni kuwaombea Mungu, muamke salama, focus. Tomorrow when you're here, Mzize, you give 100% for the team. We will take our trophy home. Inshallah.
Africans. It's Moussa Camara up against Pacome Zouzoua here. And the referee orders Musa to go back to his line. It's Pacome Zouzoua. Referee blows that whistle. It's Pacome Zouzoua getting his step on, getting his rhythm, picks his spot, and then strikes and scores. That's the goal that could be the difference. That's the goal that can give them the title. Djigui Diarra telling them to shut up and keep cool. On the other side, Ateba Mzize, Pacome Zouzoua. It's Pacome. Clement. Oh, that's a very good pass. It's Clement Mzize! That is the nail in the coffin of Simba. And the Wananchi are dominating this. For once, you thought that Simba would come back. But instead, it's Young Africans in this match. Clement Mzize with a wonder, wonder touch. And that's it.
Africans are champions of the NBC Premier League again. They have beaten their arch rival Simba on the final day. What was only 1 point separating the two has increased to 4. Simba will be left licking their wounds.